Naam, mwanamichezo, tumerejea kuyazungumza masuala ya kimichezo na hapa tunaenda kuangazia kunako mwendelezo wa NBC mida ya saa 10 kamili za jioni kutakuwa na mchezo dhidi ya Tabora United akikichapa na Azam FC. Benedicto, ukitazama mchezo unaoenda kuchezwa ni mchezo ambao unatofautisha hizi timu zote mbili. Ukiangalia Azam yupo nafasi ya tatu, lakini Tabora United tunakuja kumpata nafasi ya 14.
14.
Mchezo wa leo unauonaje?
Kwenye mechi ya leo ni mechi nyingine tena yenye uhitaji. Ina uhitaji wa matokeo kwa sababu ya timu zote mbili nafasi zilizopo. Azam anahitaji matokeo ya alama tatu kwa ajili ya kuendelea kutoa changamoto kwa wale wanaowania ubingwa, lakini kwa Tabora United anataka matokeo ili kuendelea kujinasua huku mkiani kabisa, sababu nafasi aliyopo na nafasi ya kucheza playoff, lakini ni nafasi nzuri kwa upande kwa sababu Mashujaa na yeye ni kama gari limeanza kuwaka kidogo, mechi mbili ametoka kuchukua alama mbili. Kwa hiyo kwa haraka haraka utaona ni kwamba ni mechi ya uhitaji kwa kiasi gani, kwamba timu zote mbili ziko kwenye pressure, japokuwa Tabora United inaonekana iko kwenye pressure zaidi, kwamba akipoteza mchezo wa leo basi kidogo matumaini yale, kwa sababu ni mchezo wa raundi ya kwanza na ni mchezo ambao una historia.
Yazidi kushuka. Raundi ya pili sasa hivi.
Yes, ya mchezo wa raundi ya pili. Kwa hiyo ni mchezo wa historia kwamba Tabora United walifungwa mchezo wa kwanza kabisa wakiwa watu 7 uwanjani, Azam wakiwa watu 11 wakiwa wametimia.
Watu 11.
Na leo wamekutana timilifu. Kwa hiyo ni mchezo pengine ni mchezo unaweza kuwa mchezo wa kihistoria zaidi kwa kushuhudia Tabora.
Ukiangalia Tabora United katika mwendelezo wake wa kucheza, japo anakuwa hapati matokeo mazuri, unaona amefungwa na Simba lakini amekuja kudraw, lakini ana uchezaji ambao unamotisha au uchezaji mzuri.
Yes.
Sasa unadhani ni wapi wanapokuwa wanaferi katika kutafuta na kupata alama tatu?
Wanapokuwa na feri, mimi nadhani ni wachezaji. Unajua ukiwa na timu ni jambo, yani kuwa na timu jambo jingine, kuwa na wachezaji walio bora ni jambo jingine. Kwa hiyo Tabora United wana wachezaji wazuri sana, lakini hawana timu ya kushindana. Kwa hiyo uzuri wa wachezaji ukija kutengeneza timu watakuwa ni washindani zaidi. Na bahati mbaya au bahati nzuri, wakati ligi inaanza walikuwa na kikosi bora sana ambacho kilikuwa kinashindana, si umeona? Lakini wamekuja kuathiriwa nadhani na haya mapumziko hapa katikati ya AFCON na timu ilivyorejea, unaona kabisa Tabora United wanatoka kwenye nini? Wakawa wameshatoka kwenye rhythm ambayo ilikuwa nayo kwenye, wakawa wamepoteza kabisa confidence, fitness iko chini.
Kwenye mfumo.
Ukitazama hata mechi yao dhidi ya Simba, ukitazama hata mechi yao dhidi ya Namungo, ni timu ambayo ilikuwa inacheza kama yani kama ndo inaanza msimu hivi, yani kwamba ndo yani wako wanatoka pre-season, kwa hiyo wanajitafuta kurudi kwenye ushindani. Kwa hiyo Tabora United kwenye vipindi vyao ambavyo vimekuwa navyo kwa kiasi kikubwa vimekuwa vikichagizwa na kukosea, yani haya madhara ya kupumzika, kupata muda mwingi wa kupumzika. Wanacheza mechi za kirafiki lakini sio zile za ushindani, si umeona?
Kwani Beni kwamba kupumzika kwa wachezaji ndo kwamba wanalala kabisa hawafanyi mazoezi ama nini changamoto hasa? Unaweza ukawa unapumzika lakini unaingia kufanya mazoezi.
Kuna kufanya mazoezi, kuna kupumzika kufanya mazoezi. Yaani kuna ile kufanya mazoezi peke yako, kuna ile kufanya mazoezi kama timu, si umeona? Alafu kuna ile
Kufanya mazoezi
kucheza mechi mkiwa kama timu.
maana yake inakuwa ni mazoezi pia.
Hivyo ni vitu vitatu. Nayo inakuwa ni mazoezi pia. Sasa kwenye mpira kuna kitu kinaitwa pre-season na on season. Kwamba pre-season ni kipindi ambacho mnafanya yani mazoezi mengi yanalenga utimamu wa mwili zaidi, si umeona? On season mnakuwa mnafanya mazoezi ya recovery tu, yani kwamba tumetoka kucheza mechi labda na Namungo au tumetoka kucheza, ya tunaingia na mechi hii, tunachokifanya tunafanya marekebisho tu ya makosa madogo madogo ambayo yanakuwa amefanyaje yanatokea, lakini kama mchezaji alipata injury, alikuwa mapumziko kwa ajili ya matibabu, anarejea anafanywa tu mazoezi ya recovery ili arudi kwenye fitness yake ambayo alikuwa nayo wakati wa pre-season.
Tunaingia mechi
Kwa hiyo Tabora United ukitazama ni timu ambayo kama ndo inaanza msimu, yani ndo inatoka pre-season. Kwa hiyo kwenye mechi mbili za hapa katikati wamestruggle sana kwenye issue ya fitness. Uko unaona mechi inavyoenda, wachezaji kama ulivyosema wanatoka kwenye nini?
Kwenye mfumo.
Kwenye form, si umeona? Maana yake ni kwamba wao kama wachezaji walikuwa wanajitafuta, lakini bado wanakuwa wanatafuta muunganiko wa timu ya pamoja kwenye nini? Kwenye mashindano. Na timu nyingi zimeathirika. Hata Azam ambaye alikuwa anacheza na Tabora United na yeye ukimtazama kwenye mechi zake mbili ambazo amecheza anakumbwa na hicho kitu kwamba wanacheza tu, yani kama wanacheza ni kama ndo wanaanza ligi hivi. So tunaelewana na hawaja muda mwingi walikuwa wachezi nini? Mechi za kimashindano. Tazama hata mechi ya Geita Gold namna ilivyokuwa. Azam walikuwa na struggle sana kujitafuta kurudi kwenye wale Azam ambao walikuwa tumeshazoea wakati ligi inaelekea kusimama, walikuwa wanashinda goli 4 goli 5, sio safi kabisa wanazipata. Lakini kwa mchezo wa leo pengine ndio ni mchezo ambao unaweza tukauzungumza kwamba umekuwa sasa umeshaonyesha taswira, makocha wameshaona ni mapungufu yako wapi kwenye upande wa fitness na upande wa timu, makosa yaliyo wameshafanya marekebisho, na tunategemea kushuhudia mechi nyingine nzuri sana. Na historia Azam muda mrefu sana toka pande ligi, nadhani muda mrefu sana hajacheza Tabora hapa. Sidhani kama kuna mechi ambayo ameshawahi kuja kucheza Tabora kwenye uwanja wa Tabora.
Beni, ukiangalia tukisema tuchukue takwimu kidogo za nyuma, Azam na Tabora United dakika kama saba ngapi, magoli mengi, magoli ya kutosha.
Yes. Ya kutosha.
Sasa ukiangalia ametoka huko amemfunga, lakini ukiangalia juzi hapa amemaliza mechi yake na Geita Gold pia ameibuka na ushindi. Nadhani akija hapa ataendeleza mfumo ule ule au sababu ilikuwa ni kupelea kwa wachezaji?
Yes, kupeleka wachezaji kulichagiza na kwa asilimia kubwa, kwa sababu unapocheza na Azam ambayo ina wachezaji ambao wana profile kubwa kwenye mpira, alafu ukiwa uko pungufu zaidi ya watu watano hapo uwanjani ni changamoto. Yaani ni changamoto inahitaji uwe na backup. Yaani sijui uwe na nguvu gani pia kiushindani zaidi. Lakini ni mchezo ambao Azam walishinda kikanuni. Mimi binafsi nasema walishinda kikanuni kwa sababu Tabora United walikuwa hawajatimia. Na kwa mchezo wa leo wanakwenda wakiwa timilifu. Wakiwa timilifu kiaje kwamba wapo 11, wapo 11.
11
Walimu wako kwenye benchi, kila kitu na walimu wapo kwenye benchi.
benchi na ukuu walimu.
Kwa hiyo kitu ambacho kitakwenda kutokea kwenye mchezo wa leo ni kwamba makocha wa pande zote mbili wameshaandaa mpango kazi, na makocha wa pande zote mbili wanafahamu kwamba kitu ambacho mechi ambayo wanakwenda kucheza ni mechi ya uhitaji wa pande zote mbili. Alama tatu ili timu ijinasue ni kwa upande wa Tabora United. Alama tatu kwa ili timu endelee kutoa challenge kwenye mbio za ubingwa ni kwa upande wa Azam. Kwa hiyo mindset ya wachezaji kichwani ni kutengeneza ama ni kutekeleza mpango kazi wa mwalimu ambaye Goran Kopunovic na kwa upande wa Bruno Ferri.
Lakini Beni, ukitazama uchezaji wa Azam, uchezaji wa Tabora United hauna utofauti sana, ni kwamba hawana ile formula ya kuchezea katikati. Sasa unadhani Kopunovic ataingia na mfumo gani ili kuweza kuwadhibiti Azam? Na unajua kabisa Azam wakipita upande wa kushoto, upande wa kulia wanakuwa na kasi zaidi, na wakifika golini wakianzisha mashambulizi kuna hatari zaidi.
Yes.
Unadhani ataingia na mfumo gani ambao utawasababisha Tabora United kujilinda, lakini pia na kusababisha kuchukua pointi tatu?
Kwa ukicheza na timu yenye kaliba kama Azam ni lazima uwe na vitu viwili. Cha kwanza uwe na nidhamu ya mchezo, yani kutokufanya makosa mengi, yani kucheza kwenye mpango kazi wenu ambao umekuwepo nao. Kwa hiyo Tabora United kama wanahitaji kupunguza magoli, na kama si kupunguza magoli basi kutokuruhusu goli, cha kwanza wawe ni nidhamu ya mpango kazi wao ambao wameingia nao kwenye mechi. Cha pili wapunguze makosa binafsi na makosa ya kiulinzi. Umeona kwamba wachezaji, cha kwanza ni kuhakikisha kila nafasi wanaoipata au nafasi inayokuwa inatengenezwa na Azam wanailinda kwa nidhamu ya hali ya juu, kutokutengeneza faulo, kutokutengeneza labda mikwaju ya penalti au mipira iliyokufa au kutokuacha wachezaji free au kona.
Kona
Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima Tabora lazima vipunguze, kwa sababu Azam wanao wachezaji wanaweza wakakuadhibu kwa njia hizo zote ambazo nimezitaja: kona, penalti, free kick pamoja na hizo faulu ambazo zilikuwa zinatengenezwa kwenye eneo lao la kujilinda kwa Tabora United.
faulo.
Kwa hiyo kama wanahitaji kufanya hicho kitu, kama wametazamia hilo, na sisi itawasaidia sana.
Na unadhani ukija kuangalia Tabora United wanakuwa ni vizuri eneo la ukabaji wapo vizuri, lakini eneo la pembeni wapo vizuri, lakini tukija kuongelea kwenye umaliziaji kidogo inakuwa tabu. Lakini ukija kuangalia kwa hawa Azam wao wapo vizuri. Unadhani Kopunovic ataingia na mfumo gani huko mbele ili kwenda kusababisha vitu vinakaa sawa?
Kwa mbele bahati mbaya Kopunovic amekuwa hana, ni kwa hizi mechi mbili ana striker ambaye ni pase, anatumika Elikio Kutu, lakini Elikio Kutu tunamjua sisi sio striker pase, yule ni namba 7. Muda mwingine anaona anapelekwa katikati, anacheza kama typical namba 8, yani namba 9 halisia.
Lakini anaenda kucheza.
Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kucheza vile, lakini bahati mbaya iliyoje anamkosa Hata mazoezini jana hakuonekana Eliki Okutu. Anamkosa kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo kitu kukosekana kwake pengine labda Kopunovic atakuwa ameandaa nyingine, lakini kuna Eliki nani yule Eliki Mbemba yule ambaye amesajiliwa dirisha dogo. Patrick Mbemba, yes, ambaye amesajiliwa dirisha dogo. Na yeye kwa timu zote mbili zinacheza kwa style inayoshabihiana. Kwa tazama Tabora United na wenyewe kama ambavyo nimewazungumza, lakini Azam na penyewe kama ambavyo nimewazungumza kwamba mashambulizi yao mengi timu zote mbili zinaanzia pembeni, alafu wanaingia katikati. Kwa hiyo mimi nategemea kuona mchezo ambao utatawaliwa na ufundi na mbinu za walimu zaidi na kuchagiza na kujitoa kwa baadhi ya wachezaji. Kwa Tabora United nadhani kuna vitu viwili natakiwa wavijue, kocha mwenyewe kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia na wachezaji kujitoa zaidi, na itakuwa imewasaidia kwenye mchezo wa leo.
Na mpenzi mtazamaji, huo ulikuwa ni uchambuzi na tathmini kuelekea mchezo wa leo majira ya saa 10 kamili za jioni, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Ally Hassan Mwinyi uliopo mkoani Tabora utawakutanisha hawa wananyuki wa Tabora, lakini wakiwaalika Azam FC wa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Eunice Mdui, nilikuwa na mchambuzi wangu Benedict Msana, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Angel Peter.